Miezi 20 ya umiliki na uongozi wa huduma ya kitaifa ya polisi chini ya uongozi wake Inspekta Jenerali Japhet Koome ilikumbwa na janga la maandamano na uhalifu dhidi ya ubinadamu ikiwemo mauaji ya waandamanaji wa amani na utekaji nyara chini ya ulinzi wake. Ukiukaji wa haki za waandamanaji ulichangia Wakenya kupitia kwa mitandao ya kijamii kushinikiza Koome afutwe kazi. Ni kwa mujibu wa shinikizo la Wakenya ambapo alijiuzulu. Kupitia kwa msemaji wa Ikulu Hussein Mohammed, Koome aliwasilisha rasmi barua ya kujiuzulu kwake kwa rais mnamo Ijumaa. Ni kufuatia kujiuzulu kwake kulichangia Rais Ruto kufanya mabadiliko ya uongozi wa juu wa huduma ya kitaifa ya polisi na ile ya magereza ya Kenya. Ujumbe wa rais kupitia msemaji wa Ikulu Douglas Kanja, aliyekuwa naibu wa Koome, atahudumu kama kaimu inspekta jenerali hadi rais atakapoteua rasmi mwenye ofisi. Katika magereza, Bwana Patrick Mwiti aliteuliwa kama kamishna jenerali wa magereza huku akichukua nafasi ya brigedia mstaafu John Warioba. Baadhi ya Wakenya katika mitandao ya kijamii wanadai kujiuzulu kwa Inspekta Jenerali Koome hakupaswi kumuondolea ukatili dhidi ya waandamanaji chini ya ulinzi wake. Wengine walisema Inspekta Jenerali huyu anafaa akamatwe mara moja na kustakiwa. Je, maoni yako ni yapi?